Kwa majina naitwa Dr. Linda Salekwa, ni mkuu wa wilaya ya Mufindi katika mkoa wa Iringa. Na awali ya yote namshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ninampongeza sana kwa miaka yake mitatu aliyokaa madarakani akiwa kama rais wa kwanza mwanamke wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote nampongeza sana, lakini pia nampongeza kwa jitihada kubwa alizozifanya za kuhakikisha kwamba gurudumu la maendeleo katika nchi yetu linasonga mbele. Jambo la kwanza la msingi sana na la muhimu, binafsi naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa imani kubwa aliyoionyesha kwangu na kwa mara ya kwanza kuteuliwa kama mkuu wa wilaya mwaka jana Januari 25 mwaka 2023. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa imani hii kubwa aliyonipatia. Kwa wengi tunafahamu kwamba nilikuwa mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia mpaka tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka 2023 Mheshimiwa Rais aliponipa imani kubwa na dhamana ya kuongoza wilaya ya Mufindi kama mkuu wa wilaya. Kwa hiyo kabla ya yote nianze kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa imani kubwa aliyonipatia mimi. Lakini pia Mheshimiwa Rais nipende kumshukuru kwa jinsi ambavyo ameendelea kututia moyo wanawake na kutuonyesha kwamba inawezekana. Mimi binafsi katika wakati ambao najikuta katika wakati mgumu, nikikumbuka jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais ameweza kuendesha nchi tena bila kujiandaa, kwa sababu ilitokea baada ya rais aliyekuwa madarakani kufariki. Kwa hiyo ilikuwa ni swala la ghafla, hakupata nafasi ya kujiandaa. Lakini tumeona toka alivyoingia madarakani jinsi ambavyo amefanya mambo mengi na makubwa na ametuonyesha sisi kumbe inawezekana. Kwa mara nyingine nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa serikali anayoiongoza ya awamu ya sita kwa mambo makubwa ambayo ameyafanya katika wilaya yetu ya Mufindi. Ni dhahiri kwamba amesukuma gurudumu la maendeleo katika wilaya yetu kwa namna ya kipekee mno katika sekta zote, lakini pia hata katika huduma za jamii kuhakikisha kwamba zinaboreshwa katika wilaya yetu ambayo tunaifahamu kwamba ina halmashauri mbili, yani halmashauri ya mji Mafinga lakini na halmashauri ya wilaya ya Mufindi. Kwanza kabisa nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa aliyoifanya katika kuboresha upatikanaji wa maji katika wilaya yetu ya Mufindi. Tuna mamlaka mbili ambazo zinadili na maji. Tuna mamlaka ya maji mjini ambayo ni MAUWASA, lakini tuna mamlaka ya maji vijijini yani RUWASA. Na katika halmashauri zetu zote mbili kwa maana ya wilaya yetu ya Mufindi, kwa upande wa MAUWASA serikali ya awamu ya sita imeweza kuongeza ongezeko la upatikanaji wa maji kwa asilimia 10.9 na hivyo ikafikia asilimia 65.7 kwa kuhudumia watu zaidi ya 80,000 katika wilaya yetu ya Mufindi. Lakini kwa upande wa mamlaka ya maji RUWASA, Mheshimiwa Rais kwa maana ya serikali anayoiongoza tumeweza kuongeza upatikanaji wa maji kwa asilimia 6 na hivyo kufikisha asilimia 80.4 ya upatikanaji wa maji ambayo inahudumia wananchi zaidi ya 65,000 katika wilaya yetu ya Mufindi. Lakini kwa upande wa barabara pia Mheshimiwa Rais kwa serikali anayoiongoza ameweza kufanya kazi kubwa, ambapo kwa upande wa mamlaka za barabara kwa upande wa TARURA tumeweza kuongeza kilomita 21 za lami na hivyo tukaongeza kilomita zaidi ya 300 za changarawe na hivyo kufanya ongezeko la barabara zinazopitika muda wote kuongezeka katika wilaya yetu ya Mufindi. Lakini ikumbukwe kwamba kwa kupitia wakala hawa wa barabara kwa maana ya TANROADS pamoja na TARURA, barabara zetu za kimkakati zimeingizwa katika bajeti. Tunafahamu barabara kama Nyororo, Mtwango, Mafinga, Mgololo, Kinyanambo, Madibira. Hizi ni barabara ambazo zimepitishwa katika mpango wa kutengenezwa na zingine zimeshaanza kufanyiwa kazi. Lakini tunafahamu barabara yetu ya kimkakati ya Sawala, Mkonge, Nyegea ambayo iliwekwa jiwe la msingi na Mheshimiwa Rais mwenyewe alipotembelea wilaya yetu ya Mufindi, nayo ile barabara, ujenzi wa ile barabara unakamilika na jinsi imefungua kwa namna kipekee sana uchumi wa wilaya ya Mufindi. Ipo barabara mingine ambayo sasa mkandarasi yuko site, ambayo nayo kwa kiasi kikubwa ni barabara yetu ya kimkakati, barabara yetu ya Mtili Ifwagi ambayo nayo pia inaendelea kufanyiwa kazi. Kwa hiyo katika upande wa barabara ni Kazi kubwa imefanyika na imesaidia kufungua hata yale maeneo ambayo zamani yalikuwa hayafikiki. Kwa mfano, ukichukulia mfano kama kijiji cha Mpangatazara, hiki ni kijiji ambacho kiko zaidi ya kilomita 150 kutoka mji wa Mafinga, yani zilipo halmashauri za wilaya. Hiki kijiji kilikuwa nyuma sana kimaendeleo, lakini pia kilikuwa kimetengwa kwa sababu ya kutokuwepo kwa barabara. Na huko nyuma, ili uweze kufika katika kijiji hiki cha Mpangatazara ilikuwa ni lazima utumie usafiri wa treni. Kwa hiyo unaenda mpaka Makambako, unapanda treni mpaka Mpangatazara, ndipo unapoweza kufika katika kijiji hiki. Lakini Mheshimiwa Rais ametusaidia katika serikali yake kuhakikisha kwamba kijiji hiki kinafunguka, na tayari barabara yake tulipokea zaidi ya shilingi milioni 500 tukafungua ile barabara na sasa inapitika. Lakini sio hivyo tu, hata halmashauri nayo imechukua jitihada la kutenga shilingi milioni 20 kufungua kijiji hicho hicho kwa kupitia upande wa Mlimba Morogoro, ambapo tumejenga daraja ambalo kwa sasa limetusaidia sisi kupitika na kusaidia kijiji hicho kufikika kwa kupitia barabara zote mbili au kwa kupitia pande zote mbili, kutokea hapa Mafinga, lakini pia kwa kutokea njia ya Mlimba. Tukija katika upande wa elimu, Mheshimiwa Rais kwa serikali yake anayoiongoza ameweza kufanya mapinduzi makubwa katika sekta ya elimu. Tumeweza kupata shule za msingi mpya 18 ndani ya hii miaka mitatu ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa madarakani, lakini pia tumepata shule za sekondari 8 ambazo zimeweza kujengwa. Hii ni pamoja na miradi hii ya hivi karibuni ambapo kulikuwa na Boost, SEQUIP, EP4R, zote hizi zilitusaidia kujenga, kuboresha miundombinu katika shule zetu, lakini pia katika maeneo mengine ya huduma za kijamii. Na kwa upande wa sekondari tumejenga shule za sekondari nyingi, ikiwemo katika hicho kijiji ambacho nimetoka kukitaja tu hivi karibuni, kijiji chetu cha Mpangatazara. Nayo pia tumeweza kujenga shule ya sekondari mpya ya Mpangatazara. Tuna shule ya sekondari hapa Ndolezi, tuna shule ya msingi Muungano, tuna shule nyingi ambazo zimejengwa kwa jumla kama nilivyosema 18 za shule ya msingi, lakini 8 kwa upande wa shule za sekondari. Lakini kwa maana hiyo basi, ukienda katika upande wa madarasa, zipo shule ambazo zimeongezewa madarasa pamoja na hayo madarasa mapya ambayo tumeyajenga na kufanya jumla ya madarasa 375 kujengwa katika wilaya yetu ya Mufindi. Nikisema wilaya namaanisha halmashauri zetu zote mbili. Lakini pia Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa katika kuhakikisha kwamba mazingira ya walimu wetu yanaboreshwa, na hivyo tukaweza kupata nyumba za walimu 35 ambazo zimejengwa katika halmashauri zetu zote. Lakini tunafahamu katika kuna baadhi ya kata tumekuwa na wanafunzi ambao wanatembea umbali mrefu, na kwa maana hiyo tukapata fedha kwa ajili ya kujenga mabweni. Tumeweza kujenga mabweni katika shule zetu nyingi, shule zetu kongwe kama Malangali, shule kama Mbaramaziwa, Mgololo, zote hizo zimeweza kupata mabweni na kufanya jumla ya mabweni 10 kujengwa ndani ya hii miaka mitatu, ambayo hayo yametusaidia kupunguza umbali mrefu kwa wanafunzi, lakini licha ya hivyo tu kusaidia katika kupambana swala la mimba kwa watoto wa kike, kwa sababu tunafahamu wengine waliokuwa wanatokea mbali humo humo katikati wanapata vishawishi na wengine wanakuishia kupata mimba na kuacha shule. Kwa hiyo tunamshukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa kazi kubwa ambayo wameifanya ya kutujengea mabweni hayo 10. Lakini tunafahamu kwamba tuna huduma hii ya elimu bure ambayo hii imetusaidia kuendelea kupata wananchi wengi, amini wanafunzi wengi katika shule zetu za msingi na sekondari. Na serikali kwa namna kubwa wameweza kutusapoti kwa maana ya kupata ruzuku za kuendeleza shule hizi, na kwa sekondari tu kwa miaka hii mitatu tumepata shilingi bilioni 7.1 kwa ajili ya kusapoti elimu bure katika shule za sekondari, na katika shule za msingi tumepata shilingi bilioni 4.2 ambazo nazo zimetusaidia katika kuwezesha swala la elimu bure kuonekana. Na hii imetusaidia sana wale wananchi ambao walikuwa hawana uwezo wa kuingia shuleni, ambao za kupeleka watoto wao shuleni, wameweza kufurahia huduma hii. Na mwaka huu imeenda tena zaidi kwamba hata wale ambao walikuwa hawana uwezo wa kununua uniform na vipingamizi vidogo vidogo ambavyo vilikuwa vinawekwa kwa shule moja moja, Mheshimiwa Rais alitupa maelekezo kwamba watoto waende shule, na hivyo ikasaidia uandikishwaji kukua kwa kiasi kikubwa na hata kuzidi lile lengo ambalo tulikuwa tumejiwekea. Lakini kwa upande wa huduma za afya pia tumefanya maendeleo makubwa katika upande wa huduma za afya. Kwanza tuna hospitali yetu ambayo ilianzwa katika serikali ya awamu ya tano, hospitali yetu ya wilaya ya Mufindi, hiyo nayo imeweza kumaliziwa katika serikali ya awamu ya sita. Lakini pia tumeweza kujengewa vituo vya afya vitano katika wilaya yetu, ambapo tuna kituo cha afya cha Ifingo ambavyo hivi karibuni kimeanza kazi, tuna kituo cha afya cha Bumilayinga, tuna kituo cha afya cha Sadani, kituo cha afya cha Kibengu, ambavyo vyote hivi tumepata fedha katika serikali ya awamu ya sita kwa ajili ya kuvipanua na kuviongezea na kuongezea ubora. Na vituo hivi vingi ukivifuatilia, vingi vimeongezwa sehemu kubwa, hata swala la kuongeza section ya maternity complex, ambapo tumejenga vyumba vya kufanyia upasuaji pamoja na sehemu za kulaza wagonjwa kina mama, kwa maana waliojifungua na ambao bado wanajisubirishia kwa ajili ya kujifungua. Kwa hiyo kazi kubwa iliyofanyika katika sekta ya afya, tunaona jinsi ambavyo hospitali yetu hapa ya Mji Mafinga, kama tunavyofahamu hospitali ya Mji Mafinga iko barabarani, ni sehemu ambayo magari mengi yanapita kwa ajili ya kuendelea huku kusini, na hivyo kuboreshwa kwa hospitali yetu ya Mji Mafinga kwa kweli kwetu sisi imetupa faraja kubwa, kwa sababu ni hivi karibuni tu katika serikali hii ya awamu ya sita tumeweza kujengewa jengo la huduma ya dharura, ambapo jengo hili limekamilika na lina vifaa vyote na limeshakwisha kuanza kazi. Lakini hivi pia tumeweza kuongezewa jengo la ICU pamoja tena na maternity complex ambayo nayo sasa ipo katika hatua ya ujenzi. Kwa hiyo hospitali yetu ya Mafinga huduma yake imeweza kuongezwa kwa kiasi kikubwa. Lakini pia tumeona kazi kubwa iliyofanyika katika upatikanaji wa vifaa tiba katika hospitali zetu za wilaya, lakini katika vituo hivi vya afya vipya ambavyo vimeweza kuanzishwa. Na ndiyo maana hata ukijaribu kuangalia katika mwaka huu tu wa fedha tumepokea shilingi bilioni 1.9 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vifaa tiba vinapatikana kwa wote, lakini katika hivi vituo vipya ambavyo tumevianzisha na vile ambavyo vilikuwepo zamani, na hivyo kuongeza upatikanaji wa dawa na huduma katika wilaya yetu ya Mufindi. Tukija katika upande wa kilimo, ukiacha mbali kwamba wilaya yetu ya Mufindi nayo pia ina mazao yake ya biashara ambayo yameendelea kukuza uchumi wetu kwa kiasi kikubwa. Tunafahamu kama zilivyo wilaya nyingine tumefaidika sana na uwepo wa mbolea hizi za ruzuku, na sisi wananchi wetu wameendelea kupata. Lakini tumeweza pia kupata support kubwa katika upande wa upatikanaji wa pikipiki zile za maafisa ugani. Na kwa wilaya tu tumeweza kupata zaidi ya pikipiki 50. Tumepata pikipiki 52 katika wilaya yetu ambazo zimesaidia kuhakikisha kwamba huduma zinafikia wananchi. Lakini pia hivi karibuni tunafahamu kwamba zao la pareto limekuwa likilimwa katika wilaya yetu ya Mufindi, na tuna kiwanda kikubwa sana cha uchakataji wa zao la pareto hapa wilayani. Lakini hivi karibuni Mheshimiwa Rais ametoa shilingi milioni 500 kwa TARI kwa ajili ya kutafiti upatikanaji wa mbegu bora kwa ajili ya zao la pareto. Na hivi karibuni nimegawa mbegu hizi kwa wakulima wa pareto katika wilaya yetu ya Mufindi. Kwa hiyo tunaipongeza sana serikali kwamba imetupatia fedha ambayo zimeweza kuwezesha utafiti wa kupatikana kwa mbegu hizi bora kabisa za pareto, na zaidi wakulima wakaweza kupatiwa bure mbegu hizi. Kwa hiyo hili itatusaidia pia kuhakikisha kwamba tunahamasisha zaidi wananchi kufanya katika zao hili la pareto. Lakini pia katika sekta za ufugaji na uvuvi tumeweza kufanya mapinduzi makubwa, ikiwemo ni kujengwa kwa mabwawa na kupatikanaji wa mbegu mbalimbali za samaki ambazo zimeweza kusaidia kukua kwa sekta ya uvuvi na ufugaji katika wilaya yetu ya Mufindi. Nikija pia katika upande wa umeme. Katika upande wa umeme ni hivi karibuni tu katika serikali ya awamu ya sita tumepata fedha iliyotusaidia kumalizia vijiji 62 ambavyo vilikuwa vimebaki, na hivyo kufanya vijiji vyetu vyote 312 vya wilaya ya Mufindi kuwa na umeme. Kwa hiyo ninafurahi sana kama mkuu wa wilaya kutoa taarifa hii kwamba leo wilaya yetu ya Mufindi vijiji vyake vyote 312 vina umeme. Lakini pia vimeweza kusaidia upatikanaji, uwekaji wa umeme katika vitongoji, na ndivyo sasa tunaendelea na mpaka sasa vitongoji 416 navyo vimeshakwisha kupata umeme. Lakini lingine ambalo kipekee sana niipongeze serikali ya awamu ya sita ni sisi kuwezesha kuweka umeme katika migodi yetu. Tunafahamu kwamba wilaya ya Mufindi ina migodi katika maeneo kama Igomaa, Ihanzutwa, kwa Msigwa, kote kule tuna migodi. Lakini migodi hii kwa sasa bado wanatumia vifaa vile Vya ambavyo havitumii umeme kwa sababu ya upatikanaji wa umeme. Lakini nipongeze sana serikali ya awamu ya sita, imetusaidia, tumepokea fedha kwa ajili ya kuanza kuweka, na hivi tunavyozungumza imeshafika zaidi ya 40% ya uwekaji wa umeme katika migodi hii ya iliyopo katika wilaya yetu ya Mufindi. Hivyo katika upande wa sekta ya umeme tumefanya mapinduzi makubwa na hii imetusaidia. Lakini kwa namna nyingine tuangalie swala la umeme kwa namna ya tofauti kidogo katika wilaya yetu ya Mufindi. Tunafahamu kwamba wilaya yetu inafanya uwekezaji mkubwa sana katika viwanda. Na tunafahamu viwanda vingi vilivyopo katika wilaya ya Mufindi, zaidi ya 80% ya viwanda hivi ni kwa ajili ya misitu na mazao ya misitu. Lakini tunafahamu uwepo wa viwanda hivi unategemea sana upatikanaji wa umeme. Nipongeze pia serikali kwa jinsi ambavyo imeweza kutusaidia sisi kufanya upatikanaji wa umeme kuwa mkubwa na hivyo kusaidia uwekezaji kutokea kwa namna ya kipekee sana katika wilaya yetu ya Mufindi. Na tunaona tangu serikali ya awamu ya sita imeingia madarakani, ipo viwanda vikubwa ambavyo vimeweza kuwekezwa katika wilaya yetu, ikiwemo kiwanda kikubwa kabisa cha MDF ambacho kipo hapa katika mji wa Mafinga, kiwanda kikubwa kabisa Afrika Mashariki na Kati ambacho kinafahamika kwamba Lash Chanzo. Lakini tuna viwanda vikubwa kama East African Zhengyuan ambao nao wanatengeneza products mbalimbali za mbao. Viko viwanda vingi na vimeweza kuendelea kujitanua na kujiongezea wigo. Kwa mfano kiwanda cha Yisen kilianza na tawi moja na sasa hivi kina matawi matatu. Hivi vyote ni jinsi ambavyo vinaweza kujitanua kwa sababu ya upatikanaji mzuri wa nishati ya umeme, lakini pia upatikanaji wa malighafi kwa maana ya miti na mazao mengine ya misitu. Lakini ukijaribu kuangalia katika upande wa uwekezaji, ipo kazi kubwa ambayo imefanyika na serikali ya awamu ya tatu ya awamu ya sita kuhakikisha kwamba mazingira ya uwekezaji yanawekwa ni mazuri zaidi, na jambo ambalo limeendelea kuvutia zaidi wawekezaji kutoka nje na ndani ya Tanzania. Lakini pia ukijaribu kuangalia katika kuboresha mazingira ya wafanyakazi, tumejenga makao makuu ya halmashauri yetu ya wilaya ya Mufindi ambayo nayo iko katika hatua ya mwisho ya ukamilishaji, lakini tumeweza kujenga nyumba za wakurugenzi na wafanyakazi mbalimbali katika maeneo yote ya wilaya. Kwa hiyo kipekee sana nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais na nimwahidi tu kama mkuu wa wilaya na msimamizi wa serikali, shughuli zote za serikali katika wilaya, kwamba tutafanya kazi kwa bidii, tutahakikisha kwamba tunaunga jitihada zake mkono na kuhakikisha kwamba wilaya yetu inafika mbali kwa namna ya kiuchumi kabisa. Lakini pia jambo lingine ambalo ningependa kushukuru na kuipongeza serikali ya awamu ya sita ni katika yale masuala makubwa ya kitaifa, ambapo pia kuna miradi ambayo imetokea katika serikali ya awamu ya tano ambayo imeweza kumaliziwa. Kwa mfano ujenzi wa Ikulu. Nichukue nafasi hii kumshukuru, kumpongeza sana na kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa aliyoifanya na kuhakikisha kwamba Ikulu yetu inakamilika. Lakini pia tukiangalia kwenye miradi mikubwa kama ya SGR ambayo imefika zaidi ya 96%, nayo amefanya kazi kubwa na kwa kweli anastahili pongezi. Lipo kazi nyingine kubwa katika ujenzi wa daraja letu la JPP ambalo tumeona pia nalo limefika zaidi ya kiwango cha 80%. Hayo ni baadhi tu ya mambo makubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya katika miaka yake mitatu. Lakini lingine la muhimu na la msingi sana ni jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais ameweza kuhandle swala la wenzetu wa upinzani na kuhakikisha kwamba demokrasia inakuwa kwa kiasi kikubwa katika nchi yetu ya Tanzania. Ni kwa mara ya kwanza tumeona kwamba wenzetu wanapofanya maandamano wamelindwa wakapelekwa mpaka walipotaka kwenda. Na ukijaribu kuona hakukuwa na mapigano ya namna yoyote wala vurugu za aina yoyote. Nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kupanua wigo wa demokrasia katika nchi yetu. Mimi kwa leo ni hayo, lakini kwa nafasi nyingine ya kipekee sana naendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais na serikali yake kwa imani kubwa alionipatia, na niahidi kufanya kazi kwa bidii kuhakikisha kwamba jitihada zake haziwezi kugonga mwamba katika wilaya yetu ya Mufindi. Rais Samia, mitano tena.